Ni mwenyekiti wa kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya amini, mwenyekiti wa kamati ya uendeshaji wa kamati ya saa 72 Mguto alitoa taarifa baada ya kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuketi Januari 20 na kutoa maamuzi ya madhaifu yaliyojitokeza kwenye baadhi ya michezo ya Ligi Kuu, ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili. Taarifa iliyotolewa na afisa habari wa Young Africans mzungumzi Hassan Bumbuli amesema mbali na kuona na kusikia taarifa hizo kupitia vyombo vya habari, bado uongozi wa Yanga haujapokea nakala ya maamuzi yaliyochukuliwa na kamati ya saa 72, hivyo hautojibu chochote mpaka watakapopokea nakala ya agizo hilo. Lakini mbali na kushangazwa na hilo, pia akaonyesha Hassan Bumbuli huyo akaonyesha kushtushwa na majibu ya Steven Mguto kuhusu malalamiko ya baadhi ya wanayanga ambao walidaiwa wakisema kwamba kuna upendeleo katika upangaji wa waamuzi ambao wanachezesha michezo yao, huku wengine wakionekana kuyuma katika maamuzi ambayo yanaonekana si ya kuipa nafasi Yanga kupata kile ambacho wanastahili.
Kwanza nimeshtuka kwa sababu nilikuwa nategemea mwenyekiti wa kamati ya saa 72 ndio angeweza kuja kutoa yale maamuzi, kwa sababu ni maamuzi ya kamati, sio maamuzi ya bodi ya ligi. Lakini kingine niseme kwamba ni maoni ambayo yametolewa na wadau wengi kuhusiana na swala hilo la waamuzi. Kwa hiyo either wao bodi ya ligi hawapangiwi, aidha wanapangiwa, lakini wajue concern ya watu iko namna hiyo. Unaona, ni jambo la msingi sana wakafahamu kwamba concern ya watu iko namna hiyo, aidha wanapangiwa au hawapangiwi kupanga mwamuzi. Na sisi kama Yanga tunaliona na tunasema hivi, si kwa nia mbaya, lakini unapompanga mwamuzi mmoja kuchezesha mechi 3-4 za Yanga, alafu mwamuzi mwingine unampanga kuchezesha mechi 3-4 za Simba, maana yake ni kwamba ama huyu wa Yanga kama atakuwa anawaumiza Yanga, tutajua kwamba kuna intention mbaya, na huyu wa Simba kama atakuwa mechi za Simba wanashinda, watu wataibua hisia kwamba kuna intention nzuri ya kuwatengenezea mazingira upande mmoja. Yaani huyu anatengeneza mazingira ya upande mmoja wanufaike, huyu anatengeneza mazingira ya upande mmoja huu. Kama tuna kapu la waamuzi na waamuzi ni wengi, basi it's better kukawa kuna hiyo rotation ya waamuzi katika mechi mbalimbali za ligi. Kwa hiyo tu ni concern ambayo kwa kawaida, hata kama nisipokuwa afisa habari wa Yanga, nikiwa tu mwandishi, hata kama mtu wa kawaida, ni concern ya kawaida tu ya kufikiria kichwani, si kwamba mtu aseme anapangiwa au hapangiwi. Kwa hiyo iko hivyo.
Huyo ni Hassan Bumbuli, lakini pia akagusia sasa kwa maoni yake, sio ya klabu, akagusia si kwa taarifa kutoka kwenye klabu. Mwalimu Tiga na Wakinja, tuelewane hapo, si maamuzi ama kauli ya klabu, kwa sababu kumbuka jana mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee Steven Mguto alisema kwamba wanasubiri kusikia kauli ya Yanga, wanasemaje kuhusiana na issue inayomhusu kocha wa mkuu Luc Eymael ambayo inahusisha masuala ya kibaguzi kutokana na kupishana na mwamuzi wa aliyekuwa mwamuzi wa mchezo wao baina ya Yanga na Azam, si ndio, kutokumpa mkono.
No. Yeah. Yeah.
Sasa tulitarajia kwamba watatoa kauli kama Yanga. Sasa yeye kama msemaji ama afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga anasemaje kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam?
Sisi tumeona kama ni reaction na ni mtazamo, kwa sababu kocha wetu ali kiutamaduni, utamaduni wake yeye kama mzungu na utamaduni ambao yeye ameuzoea, na tumeona hata Ulaya wachezaji wengi tu anapewa kadi nyekundu na mwamuzi na anampa mkono na anatoka nje. Yapo matukio hayo. Sergio Ramos amekwisha fanya mara mbili mara tatu, anapewa kadi nyekundu anampa mkono mwamuzi anaondoka. Unajua, kwa hiyo kwa yeye haikuwa tatizo kumpa mkono mwamuzi, ni kwamba amekubaliana na adhabu aliyopewa na mwamuzi, and kuungwana ni fair play kwake, akampa mkono mwamuzi. Mwamuzi akakataa. Mwamuzi alikataa kwa mtazamo gani? Aliona labda ni dhihaka kama ambavyo watu wengine wanasema. Kwa utamaduni wa Tanzania ni sawa, kwa sababu mimi nikimpiga mtu kibao akianza kunipongeza nitaona ananidhihaki, labda kibao hakikuwa kikubwa sana, nataka kibao kikubwa zaidi, si ndio? Ndio utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mtazamo zaidi jinsi alichukulia. Ndio maana kocha wetu alihoji, kocha wetu hakulalamika, yeye ndio mlalamikaji, amehoji kwamba mimi nimempa mkono mwamuzi, mwamuzi amekataa kuupokea mkono. What if mwamuzi angenipa mkono mimi na mimi nikakataa kuupokea ule mkono, ingechukuliwaje? Si ingesemwa na mbagua? Kwa hiyo na mimi niseme mwamuzi amenibagua, niseme kwamba kuna ubaguzi wa rangi, niende nje nikaseme kwamba na mimi Tanzania nimebaguliwa, sijapewa mkono. Kwa hiyo ilikuwa ni hoja ambazo kocha wetu alikuwa anahoji kutokana na kitendo kile. Kwa hiyo kimtazamo mimi nimeliona hivyo na nilichukulia hivyo.
Na hatukuona kama ni shida sana, kwa sababu hoja za mwamuzi kama ilikuwa ni swala la kuchukuliwa hatua, basi itakiwa tuanze kuangalia kwamba kwa nini mwamuzi alikataa kumpa mkono kocha. Tungelianzia hapo ndio tungeweza kupata sababu hata kwa nini kocha ilifikia hatua akalalamika.
Nafikiri tutakuwa tumemuelewa sasa maoni ya Bwana Hassan Bumbuli. Lakini kulikuwa na hoja hapo Mwalimu Tiga na kuhusiana na bwana mzee wetu mzee Steven Mguto kuzungumza kwa niaba ya mtu mwenye mamlaka.
Yeah, actually kulikuwa na utofauti mkubwa sana ambao hata mimi nilianza kuona mapema tu kwamba taarifa nani alikuwa responsible kuja kuitamkia media. Je, hili lilikuwa la moja kwa moja bodi au la kamati? Binafsi nilipata idea hiyo mapema tu kwamba kwa nini limekuja kwenye engo hii, lakini sitaki tukeshe engo hiyo. Twende kwenye eneo ambalo kwanza tulizungumza udhaifu wa maamuzi ya kwenye eneo ambao husika kwa maana ya kamati, pale ambapo inarudisha kwa Young Africans kutoa tamko, ina maana wameshindwa kwenda kwenye hitimisho wao wenyewe wenye mamlaka moja kwa moja.
Kamati yenyewe. Wow.
Tulisema kwamba haya ni makosa, lakini pia ukija kuangalia sasa kwenye maoni ya Bumbuli bado analenga kwenye utetezi. Kubaliana ile lugha iliyotumika pale si rafiki na mchezo wa mpira wa miguu katika wakati uliopo. Soka la dunia sasa hivi lina vitu ambavyo linavipinga kwa nguvu sana. Sasa ikishahusishwa ubaguzi wa rangi bado inakuja kuleta tatizo moja kubwa sana. Sasa ukitaka kusema alitaka kumaanisha, bado unaenda kwenye hoja ya utetezi. Nina rafiki yangu moja ni mwanasheria kitaaluma, muda mchache baadaye yeye aliniongezea kitu kingine na mimi nimekuwa nikiandika katika Instagram yangu na quote yeye alikuwa ananieleza explanation ya kisheria kwamba kuna neno lilikuwa linatumika. Unajua maneno ya kisheria yanahitaji ufundi sana sana. Neno hili linalotamka sisi mara kwa mara linapokuja kwenye mtazamo wa kisheria ni vitu viwili tofauti sana. Kama unakumbuka hata kwenye ile issue tulicheza juzi clip ya Mheshimiwa Rage anasema now and onward.
Ismail Aden Rage naam.
Sasa onward kwenye sheria unapata kitu kingine. Lakini tukirejea, mwanasheria yule alikuwa ananiambia mimi kwamba ukiangalia mwalimu kwa maana kocha wa Yanga, kila alichokuwa anasema alikuwa na hoja ya kuuliza, je, yule alivyokataa kunipa mkono, je, nikisema amenibagua, je, akazitafutia sababu ya kisheria na kuonekana ananishinda kwenye neno je, application ya je kwenye matamshi ya yule mwalimu kwa maana ya kocha, si ndivyo? Kwa hiyo kwamba naye alikuwa na hoji kitu fulani, ndio kitu ambacho Bumbuli anakuja nacho leo hii. Nasema huku kwenye kutaka kumtetea, mimi nadhani hatuko sahihi sana. Twende kwenye sehemu ambayo tunamuona amekosea, na kwa sababu incident yake ilikuwa ni ya mwamuzi na yeye, lakini yeye alienda kutamka eneo gani?
Bila maamuzi.
Alienda kutamka kwenye presi, si ndivyo?
Alikengeuka pale.
Yes, na ambapo mimi mwenyewe nilikuwepo na nilianza kustajabia kocha mkubwa kama yeye, kwa nini yuko kwenye tempa ya vile wakati tunafundishwa siku zote kucontrol temper? Acha ukurasa huu, mimi ninaamini kauli yake iliyohusisha ubaguzi wa rangi ilikuwa ni ngumu na inahitaji karipio la hali ya juu sana, lakini bado naona bodi sio kwa maana ya bodi, kamati inaporudisha kwake kwenye kusikiliza tamko la Young Africans, sidhani kama kuna uzito wote wa jambo hili ambao wao wameuliona.
Hali sana. Unategemea nini? Wote utachukulia. Na sidhani kama Yanga watakubali waumie katika kocha ya ufundi.
Kwa sababu issue sio kuumia wala sio
Kwa sababu ukikocha akikaa pembeni unafahamu.
yani issue sio kuumia kwa maana ya kwamba
Na natarajia kwamba Yanga atakuja na majibu ambayo mwisho wa siku kama unavyomsikia, ukimsikia Bumbuli ni kama maoni yake, lakini at the end of the day
kwani ile kauli ya jana ya bodi ya ligi ilikuwa kwamba Yanga watoe tamko.
Yanga itoe tamko, wanasema tujapata nakala rasmi lakini tamko lenyewe naliona ndo kama hili linakwenda kutokea.
Inawezekana sawa, inawezekana yani tamko inawezekana isiwe kwamba labda moja kwa moja kusema labda kocha alifanya kosa au alifanya nini. Ticha Tigana amezungumza vizuri na hata pia kumsikia Hassan Bumbuli kwamba sawa mwalimu alikuwa na hoji, lakini kitu ambacho alienda kuhoji kilikuwa ni kitu kizito ambacho katika hali ya kawaida kwenye football ni kitu ambacho kinapigiwa sana kelele. Kwa hiyo aliraise kitu ambacho katika soka letu hakipo. Japokuwa hakusema kwamba akafanyiwa ubaguzi, lakini alikuwa na hoji vitendo vile amenifanyia vile kwa sababu mimi ni mtu mweupe. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa lazima ishtue kwa sababu mwalimu amekuja kuhoji kitu ambacho tujazoea kukiona na kinapigiwa sana kelele. Kwa hiyo inawezekana kuna engo ambayo bodi ya ligi kwa sababu imehusishwa eneo zima la ubaguzi, si ndio? Watu wetu kwa tunatazama bodi ya ligi kwa ujumla wao watakuja na kauli ipi kuhusiana na hii tukio ambalo limetokea.
Na wenyewe
Lakini pia kama club, sijui kama unanielewa.
nakuelewa.
Yaani kama club mtu aliyehoji Ndio, anatoka ndani ya club. Inawezekana mwalimu hajasema kabaguliwa moja kwa moja, lakini alikuwa na hoji. Lakini hiki ni kitendo ambacho kuna engo unahitaji kusikia kauli kutoka ndani ya club ya Yanga.
Yeah.
Labda mwalimu alikuwa akioji, lakini sisi kama club tunakemea labda vitendo hivi hivi, na kwa sababu pia nchi yetu haijawa kama ambavyo nafikiri shirikisho walitoa kauli yao.
Naam.
Hawakupeleka lawama eneo lolote, lakini tu walitoa notice kwamba vitendo kama hivi kwenye football havitakiwi. Kwa hiyo naamini bodi ya ligi kwamba walikuwa wanataka kusikia walau tamko kutoka ndani ya klabu ya Yanga, na sio tamko lazima liwe la kuumiza, ni kwamba tu vitendo hivi kama ambavyo shirikisho walikuwa wamefanya.
Yanga watalaani, lakini Yanga kama unasikia kama afisa habari mwenyewe mpaka leo, ukiachana na ngonjera nyingi ambazo zimeimbwa kuhusiana na tukio lile, kama afisa habari mwenyewe anaibuka na kusema kwamba anaacha maswali mengi kuliko kuangalia uhalisia wa tukio, nategemea kuona majibu ambayo yatakuwa ni ya kuwafurahisha wana Yanga zaidi kuliko
Kwa sababu unajua Yanga na TFF
wanapishana maeneo mengi.
wamepishana maeneo mengi sana na haijaanza leo kuhusiana na waamuzi.
Umesikia waamuzi kuhusiana na waamuzi. Haiwezekani tukawa tunatembea na Hansi Mabena huku na huku na huku.
Na Bumbuli amesema yeye amelichukua lile kutoka kwenye malalamiko ya mashabiki, namna ambavyo wamekuwa wakizungumza,
Kitu ambacho Mwinyi Zahera alisema kwamba Bongo watu wanaoendesha mpira ni mashabiki.
kitu ambacho pia Mwenye Zahera aliwahi kugusa, na wanasema kwenye engo ya TFF na Yanga kupishana hawajaanza leo. Na kubwa zaidi, jana wakati pia hapa tunazungumza, mara kadhaa huwa tunaamini kama nina taarifa yote inayomhusu Tigana na inatakiwa iende public, nitaanza kwanza na Tigana kumfikishia taarifa and then nimeenda kuja kuzungumza public.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa ambacho kinaonekana ni bodi ya ligi wao huwa wanakuja wanazungumza kwanza, alafu ndo taarifa zinaenda, na ndiyo maana jana Mrisho Ngassa alikuwepo kwenye bench.
Hapo najiuliza
Ina maana mpaka zile taarifa zinakuja kutangazwa, klabu ya Yanga ilikuwa haina taarifa. What if kama jana Ngassa angekuwepo kwenye game?
Mbali sana huko kote, mbali kote huko. Tukitaka kusema kwamba bodi ya ligi inaingilia mamlaka ya
Yeah.
kamati ambazo zina mamlaka, kwa sababu umemsikia Mwalimu Tigana kama mzee wetu anakwenda kuzungumzia
Kwanza CEO, mwanzo ni CEO Boniface Wambura ndiye ambaye alikuwa anakuja front na anatuambia, kwa sababu yeye ni mtendaji mkuu, yeye alikuwa ni boss pale. Yes, ndio. Na CEO bado kuna mchakato.
Na mpaka sasa hivi hakuna mtu katika hiyo nafasi. Mpaka sasa hivi hakuna.
Si ilikuwa imetangazwa, labda CV zinaendelea kupokelewa.
Bado. Nilizungumza na Steven Mguto. Nilizungumza na Steven Mguto wakati nikiwa naelekea Mwanza, nikamwambia katika hiyo nafasi nani anapaswa kuzungumzia hilo.
mzee wetu naam.
Akaniambia kwa sasa hivi yeye ndio mhusika mkuu.
Sababu pale CEO hakuna.
Hakuna.
Au angekuja
Kwa hiyo yeye ndio mhusika mkuu wa kuzungumza na kwenda kwenye vyombo vya habari kuizungumzia bodi ya ligi.
Okay.
na
Mwalimu.
Masaa 72 ana nafasi ya kuzungumzia mwenyewe.
ndio maana nasema kipindi kile hizi adhabu pia alikuwa anazisoma CEO, kama na kumbukumbu nzuri. Wambura ndiye ambaye alikuwa anakuja kuzungumza. Kwa inawezekana saizi kwenye eneo la nafasi labda yeye. Na unikumbuka adhabu ya Yanga ile ambayo ilipandishwa ilifika mpaka kwenye milioni. Ilikuwa ni msimu uliopita.
Msimu uliopita mechi nafikiri kwa
Mguto alitoka akaja akasema Yanga wamekuwa sugu sana kwenye hii adhabu, kwa hiyo wakabamizwa.
mwana ukome.
Alikuwepo Wambura, lakini kwenye eneo la kuja kusisitiza na kusimika kwenye matatizo yale ambayo ni sugu, alikuja alizungumza mwenyekiti. Na tukio jingine kubwa nafikiri hata la uwanja wa Sokoine kule Mbeya, yeye ndiye ambaye alitoka fronti.
Kwa hiyo mambo yanakuwa kama yanakwenda kwenda tu kiaina aina.
Kwa hiyo kwa sasa inawezekana yeye ndio yupo in charge kuweza kuzungumza mambo yote ya bodi ya ligi, ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, na inawezekana pia klabu ya Yanga labda walikuwa wanahoji kwa sababu mambo mengi.
Mambo ni mengi, muda mchache. Hii ni Kipenga. Kuna taarifa kutoka katika klabu ya soka ya Simba, lakini pia kuna shirikisho hilo hilo la mpira wa miguu Tanzania TFF. Tutakwenda kuangazia taarifa ambazo zipo. Hii ni Kipenga, nipo na Ibrahim Kasuga, yupo Tigana Lukinja na Zainab Rajab. Naitwa David Kampista kwenye Instagram yangu David Kampista, Ibra Kasuga na Lukinja Tigana, facebook.com/EA Radio. Maoni yako tuambie unachokiona kinaendelea hivi sasa ndani ya klabu ya soka Yanga na shirikisho. Unahisi kutakufikia mwafaka? Yanga atakubali kushuka chini na kukiri kwamba kocha wao alikengeuka katika kauli yake?
Kwani wanatunishiana misuli?
Sasa ukisikia kauli hii ya Bumbuli unaonaje? Made for now ya